J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, karibu uweze kuyatambua mambo mbalimbali ya kimichezo ya ndani ya mipaka ya Tanzania, na kubwa ni kipindi cha usajili. Lakini kwa sasa tutaenda kuangalia kuhusu uwezekano wa Simba Sports Club na Young Africans kwenye michuano ya kimataifa kukutana, na niko naye Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data, niko naye kuweza kuyajua masuala hayo. Je, Simba na Yanga watakutana kwenye hatua ya makundi ama wana uwezo wakakutana kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Nilishika kipaza simu nyingine ni Arif Abdallah, ukiniita versatile player utakuwa bado uko vyema kabisa. Ramadhani MBWADUKE, salama kabisa.
Naam. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, sijui wewe Sheikh.
Mimi namshukuru Mungu kabisa. Young Africans na Simba msimu ujao watacheza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah.
Na ukitazama jinsi walivyo, kuna uwezekano wakakutana kwenye michuano hiyo kwenye hatua yoyote ama kwenye hatua ya makundi.
Upo uwezekano. Kwanza tukumbuke kwamba Yanga kama mabingwa ligi kuu Tanzania bara, Simba walioshika nafasi ya pili kwa taratibu za CAF, ligi zote ambazo zipo katika ligi bora 12 barani Afrika kwa mujibu wa taratibu za CAF zinapeleka timu mbili kwenye ligi ya mabingwa, timu mbili kwenye kombe la shirikisho. Sasa ligi kuu Tanzania bara ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Kwa sababu hiyo itawakilishwa na timu mbili katika ligi ya mabingwa barani Afrika, mbili kombe la shirikisho. Kwenye ligi ya mabingwa, bingwa ni Yanga, namba mbili ni Simba. Zote zina tiketi kuwakilisha nchi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa umesema uwezekano wa kukutana, nasema upo. Upo, lakini kwa masharti yafuatayo. Kwanza, zote kwenye mechi za hatua za awali, tunasema preliminary stage, zivuke ili ziende hatua ya makundi, ambazo kwa taratibu za CAF hivi sasa huwa kuna ile raundi ya kwanza ya kwanza, yani raundi ya awali ya kwanza, halafu kuna raundi ya kwanza. Ukishinda hapo hizo safari ndo unakwenda kwenye hatua ya makundi. Lakini kuna timu ambazo zenyewe hazitaanza kwenye ile raundi ya awali, ambazo kuna uwezekano mkubwa Simba isishiriki ile raundi ya awali ya kwanza. Si umeelewa vizuri? Kwa sababu Simba kwenye viwango vya ubora vya CAF ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Msimu huu uliomalizika, timu 5 za juu hazikushiriki ile raundi ya awali ya kwanza. Maana kuna raundi ya awali ya kwanza, halafu kuna inayofuata ambayo wakati mwingine inaitwa raundi ya kwanza, lakini zote zile ni hatua za awali kwenda katika hatua ya makundi. Kwa hiyo kuna, ndio maana wanaita preliminary stages. Kuna hatua zile za awali kwenda hatua ya makundi, kwa sababu kwenye CAF hatua ya makundi ndipo ambapo sasa mambo huanza rasmi. Ukisikia mfungaji bora katika michuano ya ligi ya mabingwa CAF inaanzia hatua ya makundi, sio kwenye hizi ninazosema. Yaani tuite kuna ile raundi ya awali halafu raundi ya kwanza kwenda makundi. Sasa ndio maana zita awali halafu awali ya kwanza. Nisiwachanganye watazamaji wako. Kimsingi katika yale mapambano kwenda hatua ya makundi, Simba haitarajiwi kushiriki ile raundi ya awali kabisa, kwa sababu yenyewe ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa msimu huu taratibu zilivyokuwa, 5 za juu hazikushiriki katika ile raundi ya awali kabisa. Kuna taratibu zake, kuna formula yake, kuna siku tutajadili. Sasa zikifuzu kwa ufupi ziende hatua ya makundi, kuna uwezekano zikakutana kwenye makundi au zisikutane. Zinaweza zikakutana kivipi? Ni kwamba kwenye viwango vya ubora barani Afrika hivi sasa, timu ambazo zinakuwa 4 za juu na alafu zimefuzu hatua ya makundi zinaitwa poti 1. Zenyewe huwa hazikutani. Yaani timu ambazo ziko kwenye poti 1 zipo kwenye poti moja. Maana kuna poti 1, poti 2, poti 3, poti 4. Kwa sababu zinazofuzu hatua ya makundi huwa ni timu 16. Kwa lugha nyingine, kwa watazamaji wako ili wanielewe vizuri, 4 za kwanza zinaitwa poti 1, 4 za pili zinaitwa poti 2, 4 za tatu zinaitwa poti 3, 4 za mwisho zinaitwa poti 4. Yaani zile timu 16 zinagawanywa makundi manne manne. Unajuaje timu moja inakuwa poti 1 nyingine poti 2? Unaenda kwenye viwango vya ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, halafu zile zinazopatikana juu 4 ndo zinaitwa poti 1. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, zile zilizofuzu kwanza hatua makundi zikishakuwa hizo 16, halafu zinaangaliwa zipi kwenye viwango vya ubora, zikipangwa katika mtindo wa kupungua, tunasema descending order. Ya juu kabisa inakuwa namba 1, alafu inaenda mpaka ya 16. Zenye viwango vya juu vya ubora 4 za juu zinaitwa poti 1.
Sasa hapa haijalishi kwenye viwango vya ubora zenyewe ziko nafasi ipi, alimradi tu kwenye viwango vya ubora katika zile 16 zitakazokuwa zimefuzu, zile 4 za juu ndo poti 1, zinazofuatia kwa uzito 4 zinakuwa poti 2 na kadhalika. Nadhani hapa imeeleweka vizuri. Sasa ukiangalia hivi sasa kwenye viwango vya ubora, namba 1 ni Al Ahly ya Misri ina pointi 78. Namba 2 ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ina pointi 62. Namba 3 ni Esperance de Tunis ina pointi 57. Namba 4 ni RS Berkane ina pointi 52. Simba nafasi ya 5 ina pointi 48. Ya 6 Pyramids ina pointi 47. Ya 7 ni Zamalek ya Misri ina pointi 42, lakini Zamalek haimo kwenye ligi ya mabingwa kwa sababu haijapata tiketi yao hiyo kwenye ligi ya Misri. Ligi kuu ya Misri, timu mbili zinazowakilisha Misri katika ligi ya mabingwa ni Al Ahly ambao ni mabingwa na namba 2 ambao ni Pyramids. Kwa hiyo Zamalek ingawa iko nafasi ya 7 haimo katika ligi ya mabingwa. Kwa hiyo yenyewe haitashiriki ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ukitoka Zamalek, inayofuatia ni Wydad Casablanca ina pointi 39. Wydad inatoka Morocco. Morocco wawakilishi ligi ya mabingwa, Wydad haimo kwa sababu haimo katika top 2, haijamaliza katika nafasi mbili za juu kuwakilisha Morocco katika ligi ya mabingwa. Ukitoka Wydad, inayofuatia ni USM Alger ambayo ina pointi 37 katika wawakilishi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye ligi kuu kutoka ligi kuu ya Algeria ambako ndiko anapatikana USM Alger. USM Alger haimo, wawakilishi kule ni MC Alger na JS Kabylie. Kwa hiyo nafasi haimo hawa USM Alger. Ukitoka USM Alger kuna CR Belouizdad ambayo kwenye mtiririko hapo unaona kwenye viwango vya ubora ni namba 10. CR Belouizdad haimo katika zile zitakazowakilisha Algeria kwenye ligi ya mabingwa kwa sababu haijamaliza katika timu mbili za juu. Ukitoka hapo unaikuta Al Hilal Omdurman ya Sudan ambayo yenyewe ina pointi 34. Hii imo, ndio mabingwa wa ligi kuu ya Sudan. Mwingine atashangaa ligi kuu ya Sudan, ndio. Kwenye utaratibu wa CAF wao Al Hilal Omdurman na Zamalek kutoka Sudani ambako ligi kuu haichezwi kwa sababu ya machafuko, walikwenda kushiriki ligi kuu ya Mauritania. Kwenye utaratibu ni kwamba anayekuwa juu kati ya zile mbili zilizowakilisha amini zilizoshiriki ligi kuu ya Mauritania, anayekuwa juu anakuwa ndio mwakilishi wa Sudani, ndio bingwa wa Sudani. Anayekuwa wapi, anayefuatia kati ya zile mbili wao na El Merreikh inakuwa nayo inapata tiketi ya kuwakilisha Sudan katika ligi ya mabingwa, lakini walishiriki ligi kuu ya Mauritania ambako Al Hilal Omdurman walikuwa mabingwa, lakini kwa sababu ni ligi kuu ya Mauritania hawawezi kuwa mabingwa wa Mauritania. Bingwa wa Mauritania ni FC Nouadhibou ambayo ilimaliza nafasi ya pili. Wao ndio mabingwa wa Mauritania. Kwenye msimamo ule kiuhalisia mabingwa walikuwa Al Hilal Omdurman, lakini hawana haki hiyo ya kuwa wao mabingwa wa Mauritania. Wamekuwa mabingwa wa kwao Sudan. El Merreikh ya Sudan imemaliza katika nafasi ya 7 au ya 6 nafikiri, haimo katika top 4 kule, lakini kwa sababu timu za Sudani kule wao na Al Hilal Omdurman baki wale ni wa pili katika ligi kuu ya Sudan. Hii scenario ina maelezo yake tofauti kidogo hapa, maana sio changaji. Lakini baada ya Al Hilal Omdurman ambayo kiuhalisia ni ya 11, ya 12 ni Yanga ina point kama Al Hilal Omdurman point 34, lakini Al Hilal Omdurman inakuwa juu kwa sababu taratibu za CAF mkilingana points, yule aliyekusanya pointi nyingi hivi karibuni ndo anakuwa juu ya mwenzake. Al Hilal Omdurman wana point 34, lakini katika ligi ya mabingwa msimu huu walifika hatua ya robo finali wakatolewa na Al Ahly ya Misri. Kwa hiyo Yanga walishia hatua makundi, wote wana pointi 34, lakini Al Hilal Omdurman inakuwa juu ya Yanga kwa sababu wao wamevuna pointi nyingi zaidi kuliko Yanga kwa msimu huu. Sasa hizi unaona sasa katika nilivyozitaja hapa, nimeishia hapa kwa Yanga kwa sababu gani? Unajua tunapata timu nyingine, fungu la timu 4 ambazo zinakuwa pot 2. Pot 1 hapa kwa lugha nyingine ni Al Ahly, kwa sababu sio tu kwamba wao ni namba 1 kwa ubora, lakini kwa Misri ndo mabingwa, kwa hiyo wana tiketi ya ligi ya mabingwa. Pot 1 hiyo hiyo timu ya pili ni Mamelodi Sundowns, ni mabingwa Afrika Kusini, kwa hiyo wamepata tiketi ya kuwakilisha Afrika Kusini ligi ya mabingwa. Wao watakuwa pot 1 endapo watafuzu hatua ya makundi. Namba 3 Esperance de Tunis ndio mabingwa wa Tunisia, watakuwa pot 1 endapo, ili neno nalitumia sana, endapo watafuzu hatua ya makundi. Halafu kutakuwa na RS Berkane ambao ni mabingwa wa Morocco, kwa hiyo watakuwa pot 1 kwa sababu ni timu namba 4 kwa ubora, Endapo watafuzu hatua ya makundi watakuwa poti 1. Poti 1 itakuwa imeisha. Poti 2 ndo hapa lile swali lako lile Simba na Yanga kukutana. Poti 2 Simba wamepata tiketi ya kuwakilisha Tanzania bara katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakifuzu hatua ya makundi watakuwa mbele kabisa, ndo poti 2, sababu tunatafuta zile timu nne nyingine baada ya nne za kwanza zitoka kuzitaja. Halafu baada ya Simba tumesema au kwenye orodha ipo Pyramids ambayo ina pointi 47, ndio watakuwa poti 2 kwa sababu wao wanashiriki ligi ya mabingwa, wamemaliza nafasi ya pili ligi kuu ya Misri, lakini endapo tu watafuzu hatua ya makundi watakuwa poti 2. Halafu kutoka Pyramids inayofuatia sasa, ukiifuatilia vizuri hapa unaenda kuikuta Al Hilal Omdurman, kwa sababu za katikati hapa kuna Zamalek haijafuzu ligi ya mabingwa, japokuwa kwenye viwango vya ubora iko, ilipaswa iwepo katika poti 2. Kuna Wydad Casablanca kwa mfano ilipaswa kuwepo, lakini haijafuzu kwa ligi ya mabingwa kutoka katika ligi kuu ya Morocco, kwa hiyo haimo, tunaruka. Kuna USM Alger haimo, kuna CR Belouizdad hazimo. Ndio maana tunaenda kuikuta timu ya 11 ambayo ni Al Hilal Omdurman ndio inaingia sasa kwenda kuungana na Simba na Pyramids kwenye poti 2. Hapo bado tujapata timu ya nne. Timu ya nne sasa utaikuta Yanga ambayo kwenye viwango vya ubora ni ya 12, iko nyuma ya Al Hilal Omdurman, zote zina pointi 34, lakini nayo inaungana katika poti 2 kwa sababu waliopaswa kuingia kwenye poti 2 hawajaweza kufuzu kwenye ligi ya mabingwa. Swali narudi tena, hawa wote niliowataja nimewapanga poti 1 ni hao, poti 2 ni hawa, endapo zitafuzu hatua ya makundi, kwa sababu Arif na watazamaji wako, tusizungumze tu kwenye makaratasi kirahisi. Inawezekana licha ya uzito wao wanakwenda katika zile hatua za awali, wanaweza kaadhiriwa wasipate mmojawapo au wote, wanaweza wasipate nafasi ya kufuzu hatua ya makundi. Mfano mmojawapo, msimu huu kwenye hatua ya makundi ilitarajiwa kwenye poti 2 wawepo Petro Atletico ambao kabla ya michuano ya msimu huu ligi ya mabingwa walikuwa wao wamo katika orodha ya klabu 8 bora barani Afrika. Kwa hiyo walipaswa kuwa katika poti 2. Kwenye mahesabu, kwenye makaratasi kabla michuano kuanza, ulikuwa unaona Petro Atletico ya Angola inakwenda kuwa poti 2 ikiingia hatua ya makundi. Kwenye kuwania kufuzu hatua ya makundi wakakutana na, unajua, wakakutana na AS Maniema ya Kongo, akina Jiba Siala, akina Baloko. Pale Kongo wakafungwa 2-1, kwenda kwao kule Angola mechi kaisha bila bila, wakatolewa. Yaani wale wa poti 2 walikutana na AS Maniema ambayo haikuwa na hadhi hata kuwamo katika viwango vya ubora vya CAF, kwa sababu katika misimu mitano ambayo ndio huwa wanaangalia hawakuingia makundi ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho AS Maniema. Kwa hiyo kwenye makaratasi ilionekana Petro it's just a walkover, inapita inaingia hatua makundi na kwa poti 2. Hapana, wakatolewa Petro wakaenda AS Maniema, ndio maana wakashiriki katika hatua ya makundi. Kwa hiyo wale ambao walionekana watakuwa poti 2 hawakuingia. Ndio maana nasema hao wote natoka kuwataja akina Al Ahly watakuwa poti 1 endapo watafuzu hatua ya makundi. Simba, Pyramids, Al Hilal Omdurman, Yanga watakuwa poti 2 endapo watafuzu hatua ya makundi. Sasa wakiwa hatua ya makundi kama poti 2 hawatakutana kwa sababu za poti moja hazikutani. Poti uliopo unakutana na poti tatu nyingine. Ukiwa poti 1 uweze kukutana na poti 1, utakutana na poti 2 mmoja, poti 3 mmoja na poti 4 mmoja. Sasa Simba na Yanga zikiwa poti 2, ikiwa ceteris paribus, tunasema kila kitu kiende kama kilivyo, wale wa juu wote wafuzu hatua ya makundi na hizi zote zifuzu hatua ya makundi. Simba na Yanga watakuwa poti 2, hawawezi kukutana katika hatua ya makundi. Wanaweza kukutana labda robo finali endapo mmoja atamaliza wa pili, mmoja ataongoza kundi, halafu kwenye nasibu, kwenye draw pale ikiokotwa zikikutana sawa, wala ikatazwi kwenye CAF. Ndio maana kuna msimu Al Hilal Omdurman walikuwa na El Merreikh katika kundi moja, inatokea, wala mifano iko mingi, nimetaja huo mfano mmoja wapo. Lakini upo uwezekano tena wakakutana hapa hapa kwenye makundi endapo wale wanne wa juu Al Ahly, Mamelodi, Esperance de Tunis, RS Berkane, yeyote akidondoka pale akashindwa kufuzu hatua ya makundi, maana wakati wa upangaji wa hatua ya makundi Simba itapanda, itakuwa poti 1 kwa sababu Al Ahly kwa mfano kafeli, maanake zitakuwa timu ambazo za poti 1 itakuwa Esperance, itakuwa RS Berkane, itakuwa Mamelodi. Al Ahly wamedondoka, maana sasa Simba sasa itabidi waingie katika top 4 kwa sababu Al Ahly hawapo.
Nimetaja mfano wa Al Ahly, ni nadra kutokea kwa sababu mara zote hizi wao sio tu kuingia makundi, wanatoa ubingwa wanafika fainali. Au ikitokea Mamelodi hajaingia makundi, nafasi ya Mamelodi Simba itaingia. Au RS Berkane kashindwa kufuzu, Simba itaingia. Au mbili zimeshindwa kufuzu, itaingia Simba, itaingia Pyramids. Simeshaelewana vizuri? Kwa hiyo ipo scenario hii ya kwamba zinaweza kutana makundi kwa sharti hili la kwamba mmoja achomoke kule juu, Simba akiingia, maana Simba itakuwa poti 1. Za poti 1 zina uwezo kupangwa na poti 2. Yanga wakati huo iko poti 2, maana yake itakuwa na uwezo wa kukutana na Simba kwenye kundi moja, endapo tu pia baada ya kuwa moja zimekuwa separated, zimetofautishwa pots, bado kwenye nasibu ule uokotaji wa zile balls ikaikuta tena Simba na Yanga, inaweza kukutana. Namna nyingine ya kukutana ni kwenye hatua za mbele mbele. Mfano wote walikuwa poti 2 mfano, halafu kwenye makundi waliopo wameongoza, yani unaweza kawa umeongoza kundi au wa pili, mkawa msikutane kwenye robo, baadaye mkakutana nusu, mnaweza kukutana fainali, inategemea. Kwa hiyo uwezekano upo, lakini nasibu yake nadhani nimeelezea hizi scenarios. Cha kuongeza kwa watazamaji wako ni kwamba msimu huu Simba Yanga watakutana na wapinzani watatu wagumu mno, amini wawili kati ya watatu kwenye makaratasi ni wagumu mno kuliko inavyodhaniwa, au mmoja wapo anaweza kukutana na watatu wote jiwe. Hapa nitafafanua. Nazungumzia ugumu kwenye makaratasi kwa sababu uwanjani uwezi ukasema timu fulani ngumu wakati hujaiona uwanjani. Timu inaweza kawa ngumu uwanjani ikawa tofauti kabisa. Finali kombe la dunia la klabu Chelsea na PSG, kwenye makaratasi PSG ilikuwa watu wengi wanaipa ushindi mnono kwa sababu washatoka kumpiga Real bao 4, washapiga piga mabao mengi mengi tu, si ndio? Finali ligi ya mabingwa walicheza na Inter Milan walipiga mkono ambao ni record. Sasa unakutana na Chelsea, kwenye makaratasi ilikuwa PSG si wanashinda. Nini kilitokea? PSG hoyo imepigwa 3-0. Kwa hiyo kwenye makaratasi ilikuwa PSG wanakutana na mechi rahisi ingawa ni finali kwa sababu wao wanaonekana wako wazito zaidi kuliko Chelsea, lakini uwanjani ikawa tofauti. Sasa kwenye makaratasi Simba Yanga wakiwa poti 2 wanaenda kukutana na walau timu mbili vigongo, moja labda itakuwa nafuu au mmoja wapo anaweza kukutana na vigongo tupu kama ifuatavyo. Nimekwambia timu za poti moja hazikutani. Kwa hiyo Simba Yanga poti 2 endapo itakuwa kama ilivyo sasa kwamba zote zile za juu zimefuzwa tu ya makundi, Yanga Simba wanaweza kukutana na mmoja wapo kati ya zifuatazo: Al Ahly, Mamelodi, Esperance, RS Berkane. Yaani mmoja wapo kati hawa lazima awe katika kundi moja na Simba au Yanga endapo zote zinafuzu makundi na Simba Yanga zinafuzu makundi, kwa sababu wale wa poti 1 lazima wawe na mmoja wa poti 2, mmoja wa poti 3, mmoja wa poti 4. Sasa poti 1 vigongo vyake ndio hivyo, poti 2 hawatakutana, ambao ni hawatotoka kuwataja. Kama itakuwa hivi hivi, Simba kundi lake hawezi kuwa na Yanga, kundi lake hawezi kuwa na Pyramids, kundi lake hawezi kuwa na Al Hilal Omdurman. Yanga kundi lake hawezi kuwa na Al Hilal Omdurman tena, hawezi kuwa na Simba, hawezi kuwa na Pyramids. Endapo hizi ndo zitakuwa poti 2, ili nalirudia sana. Lakini poti 3 sasa, maanake hapa tayari sasa katika poti 1 nimeshakutajia vigongo vyake ambao ni Ahly, Mamelodi, Esperance, RS Berkane. Hawa ni vigongo tupu. Luka poti 2 ambao ndipo wapo endapo watafuzu na wakiwa poti 2. Poti 3 na nani unajua? Poti 3 ina FAR Rabat ya Morocco ambayo imemaliza nafasi ya pili katika ligi kuu ya Morocco. Ina Orlando Pirates. Orlando kumbuka ni wana nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, lakini ukifuatisha orodha ya wale wanaokwenda kuwakilisha Afrika Kusini katika ligi ya mabingwa, wao wamo, wao na Mamelodi. Lakini kwa sababu kwenye viwango vya ubora vya CAF inaangalia performance ya misimu mitano, wanajikuta hawamo katika poti 2 endapo hizi nyingine zitakuwa zimefuzu kama tulivyotoka kuelezea. Sasa Orlando Pirates kuna uwezekano wa kuwa mmojawapo. Tumesema FAR Rabat, Orlando Pirates, lakini kuna ASEC Mimosas, sio? ASEC Mimosas ya kutoka nchini Ivory Coast inakuwepo katika kundi hilo.
Lakini vile vile kuna Petro Atletico, Orlando Pirates, FAR Rabat, ASEC. Hizi tunafahamu sio timu nyepesi, zote zinakuwepo katika eneo hilo. Alafu unasubiri pot 4 nao aingizwe, maana hao waliotaja likely kama watafuzwa hatua ya makundi kwenye mtiririko hivi sasa, zile ambazo zimepata tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa wao wanakuwa katika top 3. Top 4 mmoja tu nitakutajia ni MC Alger, yupo top 4. Yaani kama mtiririko ni huu au wengine wote wanafuzu hatua ya makundi, MC Alger atajikuta yuko pot 4. Pot 4 wakati yeye kwenye kundi la A ambalo alikuwa na Yanga, Al Hilal Omdurman na TP Mazembe aliongoza kundi. Kina Kipre Junior, kina Mohamed Zugrana wanakwenda kuangukia pot 4. Sasa fikiria kwenye kundi ambalo kuna MC Alger anatoka pot 4. Alafu kuna Simba au Yanga wa pot 2, alafu pot 3 upo na Orlando Pirates, alafu pot 1 upo na Al Ahly, au chukua mwenyewe utakavyo, au Esperance, alafu na Orlando, alafu wa 4 tuchukulie yoyote, maana tumuondoe MC Alger, sishataje scenario ya kwanza. Yoyote akishakuwepo huyo yoyote tuchukue kwamba ndio poa. Lakini katika poti 3 ndio una Orlando anaingia, anakutana na wewe wa poti 2 ambaye ni Yanga au Simba, alafu poti 1 kule tumeshamuondoa Al Ahly, sasa yupo Esperance. Unaona jinsi ilivyokuwa limeshiba shiba. Kumbuka zinazofuzu hatua ya robo finali ni klabu mbili, zile mbili za juu. Lazima upambane, umzidi Orlando Pirates, umzidi Esperance ili umalize uende robo finali, au Al Ahly na Orlando, au FAR Rabat na RS Berkane, au FAR Rabat na Al Ahly, au na Mamelodi. Yani upo na Mamelodi, upo na FAR Rabat, upo wewe ambaye ni Simba au Yanga, alafu upo na timu nyingine ya kutoka top pot 4. Kwa hesabu zozote zile unaona kana kwamba msimu ujao 25-26 kwenye mtiririko, endapo tu hawa wote tuliowataja kwenye mtiririko uliopo wa viwango vya ubora vya CAF wakafuzu hatua ya makundi, ni michuano ambayo kwenye hatua ya makundi yenyewe itakuwa moto haswa endapo Yanga Simba zitafuzu. Kwa hiyo haya majina yanayoendelea, tetesi za usajili basi zifanyike kwa vitendo kwa uongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi Said kama rais, makamu wake Arafat Haji, support kutoka kwa GSM, basi wawekeze haswa. Na wenyewe wameahidi kwamba watakuwa na usajili mzito sana, kwa kufikiria kwamba wanaenda kukutana na Mamelodi, unakutana na Orlando, unakutana na MC Alger katika kundi lako. Yanga walikwama kwa Township Rollers ya Botswana. Kwa hiyo kwenye makaratasi Yanga ilikuwa nzito mno kuliko Township Rollers, lakini ikakwama. Kwa hiyo uzoefu wao huu, naamini mjadala huu si tunaosema kuhusu makundi, robo, nusu, wao kwenye benchi la ufundi watakuwa wanawazia kwanza hizi zitakazokuwa mbele yao, iwe ya awali kabisa, iwe ya raundi ya kwanza, halafu ndo kupiga hatua zaidi, yani match by match analysis watakuwa wanafanya, kwa sababu huku pia unaweza ukajikuta unakwama kabla hata kufika huko mbele, matarajio ambayo tunasema huenda labda Simba Yanga zikakutana somewhere. Ni kwanza lazima waanzie hapa. Hii ni tahadhari muhimu naona kuikumbushia. Lakini pia kwa Simba, support kutoka kwa Mo Dewji, uongozi wake chini ya Murtaza Mangungu na wajumbe wengine katika bodi ya wakurugenzi akina Try Again, kwenye mipango yao wanajua wametoka kushiriki kombe la shirikisho ambalo kwa uzito ligi ya mabingwa ni zito zaidi. Huko ligi ya mabingwa Simba upo uwezekano kwa hesabu tulizozisema zinakuwa vile vile. Lakini Arif, pamoja na maelezo yote, tahadhari muhimu, Simba Yanga wao ni wazoefu wa michuano hii ya CAF. Ni kwamba hapa si tunajadili hatua ya makundi, kama kuna uwezekano wakakutana au robo au nusu au fainali, waanze kufikiria juu ya hii hatua za awali. Kama Yanga matarajio ni kwamba watacheza ile awali ya kwanza, alafu kuna ile nyingine ili kwenda hatua ya makundi. Simba kuna uwezekano wakakutana na mpinzani mmoja kabla ya kuingia hatua ya makundi, kutokana na nafasi walionayo kwenye viwango vya ubora ambao ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa kile ambacho kilitokea katika msimu huu kwenye upangaji makundi, timu 5 za juu katika ratiba za CAF hawakushiriki zile hatua za awali kabisa, yani zile ambazo Yanga walicheza na Vitalo ya Burundi. Ila kwenye lile kundi lingine la kwenda hatua ya makundi, Yanga walicheza na CBE pale, Manake ndipo unakwenda hatua ya makundi. Sasa Simba kuna uwezekano akacheza ile raundi inaitwa ya kwanza baada ile ya awali. Sasa waziwazie hizi kwa sababu wakati mwingine unapowaza makundi unawaza robo finali, nusu finali, finali. Hapana, badala yake wao wafikirie mechi by mechi. Ingawa malengo makubwa yawe mbele, lakini hizi za awali hizi huwa zinawaumbua wakati mwingine, sio wao tu, hata vigogo wengine ishatokea. Nimetoa mfano Maniema, ikutarajiwa kwamba wataitoa Petro Atletico kwenye makaratasi, Petro akangolewa. Simba ashawakuta, washakutolewa na UD Songo. Walikuwa wanawaza pengine by then unacheza na UD Songo ya Msumbiji, timu nyepesi akina Jose Luis Miquissone. Wao ina maana walikuwa wanaona hapo watapita, alafu wataenda hatua ya makundi. Wakakwama. Unakumbuka kuna mwaka mwingine wakakwama kwa Jwaneng Galaxy away kule Botswana, walishinda 2-0. Hapa kwa Mkapa, sijui wakati ule unaitwa Taifa, Simba wakafungwa 3-1 wakatolewa. Kwa hiyo kama mawazo yao yalikuwa ni makundi ya ligi ya mabingwa wakati ule, wakajikuta wakaangukia kombe la shirikisho msimu wa 2021-22, wakaenda mpaka hatua ya robo finali wakatolewa na Orlando Pirates. Lakini pia Yanga mbali na Simba aliyowakuta, Yanga washatolewa mara kadhaa kwenye hatua hizo za kufuzu hatua ya makundi na timu kama ile zile za Botswana, ziachana na nani na Al Hilal Omdurman. Al Hilal timu nzito. Kuna kama sio Al Ahly, una Esperance, una Mamelodi, una RS Berkane. Hiyo inafahamika na unachukulia kwamba huyo poa tutapambana naye katika kuongoza. Lakini huyo ambaye kwenye makaratasi anaonekana mwepesi wa pote 3, mwepesi anaweza kuwa FAR Rabat, mwepesi anaweza kawa Orlando Pirates, mwepesi anaweza kawa ASEC Mimosas. Akili mkichwa, wepesi kihivyo kwa sababu ako pote 3. Ukiwa na bahati mbaya unakutana pia na MC Alger kama pote 4. Kwa hiyo pote 4 iliyoshiba yenye MC Alger, halafu una hawa pote 3 unatoka kuwataja ambao rekodi zao zinaonyesha nao ni watata kwenye michuano hii hivi karibuni wameonyesha wako vizuri, alafu unakutana na poti 1 ambao wao haina mjadala juu ya ubora wao. Kwa vyovyote vile, bila kufikiria kile ulichotoka kunieleza kwamba wenyewe huenda wakakutana. Ndio wanaweza kukutana kwa masharti natoka kueleza, lakini hata wasipokutana au wanaoenda kukutana nao kwa hiki nilichokieleza, endapo kinakuwa vile vile kwamba vigogo hawaumbuliwi na timu ambazo kwenye makaratasi ni nyepesi katika hatua ya kuwania kufuzu hatua ya makundi, maana yake ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Simba, Yanga wanakwenda kukutana na timu nzito haswa kwa msimu ujao 25-26.
Shukrani sana Ramadhani MBWADUKE.
Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.